Hatuna imani hata kidogo, na ndio maana tuko hapa leo, ni siku ya nne, kwa madhumuni ya kutaka kuzungumza naye, kwa sababu sisi kuna taarifa ambayo tumewapata, kuna wanachama washabiki ambao wanataka kuja kumfanyia vurugu. Sisi tukaona kwamba haifai, tutangulie sisi tukae naye ofisini kwake tuongee nayo, ili ikiwezekana katika kabla hii mechi ya nani ya kucheza sisi shirikisho na Waarabu, yeye ingekaa pembeni atupishe tumalize mechi, alafu tujue kufanya nini.
Bana, hao ni wazee wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumza Benjamin Mkapa. Wale wazee leo wamejitokeza rasmi na kuzungumza bwana. Mambo kadha wa kadha wanayoyahitaji kuelekea kwenye mchezo wao, lakini kubwa zaidi wanataka meneja wa uwanja ang'atuke. Hawana imani na meneja wa uwanja Florence Renatus. Umewasikia wazee wa Simba wanasema imani hawana na meneja wa uwanja.
Nimewasikia vizuri. Wa uwanja.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Lakini wamesema wao Yanga sio marafiki zao, Yanga ni maadui zao, na meneja wa uwanja wanataka wakamvamie, wampige baadhi ya mashabiki wa Simba.
Mm. Mm.
Lakini wazee wamekiri kwamba wanataka busara itumike. Wamewatuliza mashabiki wenye miemko, wakae naye chini kwa kuwa ni kijana wao, wayazungumze, yaishe, ang'atuke, aombe likizo mpaka mechi yao ipite.
Ah. Sawa. Sawa. Sawa.
Hawako tayari kufungwa kwa figisu. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Unanipata vizuri?
Vizuri mno.
Bwana, wazee hawa wananichanganya. Unajua Simba ni siku mbili tu toka waalika watumishi wa Mungu.
Mwamposa.
Sasa wamealika watumishi wa Mungu na hawana imani, ndio swala ambalo mimi najiuliza.
Unajua ni jambo la kushangaza kidogo.
Ndio.
Kuomba mtu afukuzwe kazi, mtu ambaye wewe hujamwajiri. Hilo ni jambo ambalo linatupa surprise. Na swali kubwa ambalo tunapaswa kujiuliza hapa ni nani aliyeweza kuwatuma hawa wazee wa kikosi cha Simba?
Yes.
Ni mamlaka za Simba, ni viongozi wa Simba, au ni nani ambaye yuko nyuma yao? Kama wamefanya hili jambo kwa hiari yao wenyewe, kwa maana ya mamlaka yao wenyewe, nafikiri sio jambo sahihi sana, kwa sababu meneja wa uwanja hahusiki na chochote na mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry.
Yes.
Meneja wa uwanja sio kwamba yeye huwa anakaa na klabu ya Simba kwamba anaenda kutoa mbinu kwa kikosi cha Al Masry kwamba hawa watu huwa wanacheza hivi. Meneja wa uwanja hana uhusiano wote na Waarabu. Sasa ni jambo la kushangaza sana kuona wazee mnatoka nyumbani mnaenda uwanjani kwa kusema ya kwamba hamna imani na meneja wa uwanja na mnataka aondolewe ili nyie mchezo wenu uweze kupita. Huko ni kukosa imani na kuwakosoa, yani ni kuwakosea heshima wachezaji wenu.
Yes.
Kwa sababu kwa sasa hivi ukimwangalia afisa habari wa Simba Ahmed Ally anapambana kuhakikisha mashabiki wanaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Na ukiangalia trends inavyoelekea kwa sasa hivi, mashabiki wengi wa Simba wana imani ya kwamba timu yao inakwenda kufanya vizuri. Kwa hizi scenario zinazoingia hapa katikati, kuna namna ambavyo mnaweza mkajikuta nyewe wenyewe mnatoka mchezoni kwa vitu ambavyo hata haviwezi kuwasaidia kwa kitu chochote kile.
Okay. Okay.
Meneja uwanja alikuwepo Simba alipofuzu hatua ya makundi. Meneja uwanja alikuwepo Simba alipofuzu hatua ya robo finali. Leo meneja uwanja mtaki kwa sababu mnaenda kucheza kufuzu hatua ya nusu finali. Kipi ambacho kimebadilika hapo katikati?
Kimebadilika ni kwamba wanasema wanamsikia meneja wa uwanja anasema Simba lazima afungwe na Mwarabu tarehe 9. Iko ndicho ambacho wazee wa Simba hawaitaki kusikia.
Okay. Swali linakuja, strategies zipi ambazo meneja wa uwanja anazo anataka kuzitumia kuhakikisha Simba anashindwa kufuzu hatua ya nusu finali? Kwa maana ya kwamba meneja ana wachezaji wake ambao watawaingiza kwenye kikosi cha Al Masry. Ndio maana nikakuuliza swali jepesi ya kwamba meneja wa uwanja anakuwa sehemu ya mazoezi ya kikosi cha Simba, anakuwa sehemu ya vikao vya kikosi cha Simba kuelekea michezo mikubwa kama hii.
Hapana.
Hamna uhusiano wowote wa meneja wa uwanja pamoja na kikosi cha Simba. Why leo tunamdoubt meneja wa uwanja Simba inapokwenda kucheza dhidi ya Al Masry? Kwa nini? Kwani yeye anakuwa sehemu ya mipango ya kikosi cha Simba? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hizi ni scenario tu ambazo unaweza ukajikuta wao Simba wenyewe wanatoka mchezoni. Ni vitu ambavyo wanapaswa kuviepusha. Kwa sasa hivi ni kuendelea kumsupport afisa habari wao Ahmed Ally, kuangalia namna gani ambavyo wanawaita mashabiki wa kikosi cha Simba kuja kuishabikia timu yao.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia kuwa ukiwaangalia mashabiki wa Simba hamna ambaye hana imani kwamba Simba inashindwa kufuzu.
Yes.
Wote wana imani ya kuwa wana uwezo wa kuchomoa zile goli na wakafuzu kwenda hatua ya nusu finali.
Kaka,
Kwa hiyo hawapaswi kuingiza hizi scenario ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawafanya wanatoka mchezoni.
sikiliza Florence.
Sawa.
Usiwadharau wazee. Umeelewa vizuri?
Wewe unaona jambo lao lina maana.
Usiwadharau wazee, wana maana.
Wewe unazungumza kwa sababu ni bado mdogo. Umeelewa vizuri eh? Wazee hawawezi kutoka walikotoka wakaacha vitanda vyao. Wamesema siku ngapi wako pale?
Siku ya 4
Siku 4. Umeelewa vizuri eh? Wako uwanjani mpaka kieleweke. Wale wazee wamechungulia kwa jicho sio la kawaida.
wameona. Wameona.
Wameona meneja na tuhujumu na sisi hii tunakufa.
Ehe. Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Okay, sawa.
Sasa wao wanataka meneja aondoke, wewe unataka ulete science of football yenu vijana. Hapa kuna vitu na ndio maana
Yani kama meneja amechungulia, hamna haja ya Mwamposa pamoja na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwenye huo uwanja kumshabikia Simba.
na siku hiyo tunamchanganya Mungu kweli kweli.
Hapana, yani katika vitu ambavyo watu vifanyi ni kumweka
Ndio maana nisikilize kwanza, nisikilize. Siku hiyo Mungu tutamchanganya.
Hilo unalotaka kuzungumza mimi sipo huko.
Mungu tutamchanganya.
Kwamba hata kama tunawaita viongozi lakini yale mambo yetu lazima tuguseguse.
Hey! Pale mambo yetu yanakuwa tayari, wazee wameshashikilia msimamo wao, meneja waruhusu wafanye mambo yao, kwa sababu huu mvutano ni kwa sababu meneja hataki wafanye wanachokitaka kufanya. Kwa hiyo wao wanashinikiza atoke ili wapate ruksa ya kufanya wanachotaka kukifanya.
Ya kufanya? Okay.
Anakuja mtumishi wa Mungu na yeye anataka apige maombi, mambo yanaenda kukutana juu kwa juu.
Sasa mimi na wewe tumeanza kutofautiana. Wewe unaamini kwamba kuna vitu ambavyo wazee wameona meneja anazuia kuweza kufanyika pale.
Yaani ule uwanja unatakiwa uwekwe vizuri nyasi ili wachezaji wanapokuja wafanye mazoezi vizuri, na wakifanya mazoezi vizuri ni ishara ya kwa timu itapata matokeo.
Cisco, nimekuelewa mno. Yaani mimi nimekuelewa sana unachokimaanisha. Kwamba waweke vizuri nyasi.
Nyasi zikae vizuri.
Alafu
Timu ya Simba kabla ya mchezo ijiandae kwa kufanya mazoezi, wachezaji waelewe namna ambavyo uwanja uko vizuri, kwa sababu hawajautumia kwa muda mrefu.
Tayari umeshafungua kodi. Sawa. Sasa hizo si ni kazi ya meneja, wazee wanahusika vipi hapo?
Sasa meneja hataki warekebishe. Yaani meneja anasubiri mechi labda ipite ndio uwanja uwekwe sawa. Sasa wazee wanasema haiwezekani, uwanja unatakiwa tuukarabati vizuri kabla ya mchezo. Kwa nini meneja umekuwa king'ang'anizi?
Okay.
Na meneja ulishawahi kuzungumza kwenye vyombo vya habari, we ni Yanga Afrika meneja. Sasa kwa nini hutaki kuturuhusu na uyanga wako?
Cisco, nafikiri Michael Miapa anaweza akawa amekuelewa vizuri kuliko hata mimi. Yaani ulichokimaanisha hapa umeenda mbali kidogo, lakini mimi naacha nimuelezee mtazamaji wa Data Sports.
Ni ukarabati tu wa uwanja.
Yaani ulichokimaanisha hapa kuna vitu ambavyo unaamini meneja hataki viweze kufanyika kwenye uwanja kuelekea katika mchezo huu, wazee wanataka kuvifanya.
Ni ukarabati wa uwanja.
Ukilinganisha na kwamba tunawahitaji watumishi wa Mungu Mwamposa pamoja na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maanake hapa tunataka tukafanye mixing ambayo itatuletea bomu kubwa sana.
Worried bwana.
Tunataka tukachanganye imani. Kwa hiyo kama ni vitu ambavyo viko nje ya mpira wa miguu, nikiwa na maana ya vitu ambavyo tunafahamu huwa vinafanyika kwenye vilabu vyetu, ila huwa hatuviingizi sisi kwenye football science yetu, basi wazee wako sawa.
Okay.
Sijui kama umenielewa vizuri, narudia. Kama ni vitu ambavyo viko nje ya football, vitu ambavyo vimezoeleka kuweza kufanyika nje ya football science ambayo sisi tunaichambua kila siku, basi wazee wako sawa.
Ndio.
Kwa maana wanajua aibu atakaweza kuipata endapo Simba atashindwa kufuzu hatua ya robo ya nusu finali. Wazee wako sawa.
Ndio.
Ila kama ni vitu tu ambavyo wamelala, wameamka, wameamua kuja kufanya, basi sio jambo sahihi. Ndio maana nikakwambia hivi, sidhani kama mamlaka za Simba zinahusika na hichi ambacho wanakifanya wazee. Ila kwa kama wamefanya kwa sababu ya mamlaka yao, sidhani kama ni jambo sahihi kwenda kumfukuza kazi mtu ambaye wewe hujamwajiri.
Ndio. Ndio.
Hizo ni imani zako tu potofu. Kwa hiyo kama ni mambo yao ya nje ya uwanja, it's okay, waache tu wafanye, kwa sababu lengo lao ni kushinda, it's okay, waache tu yafanye.
Ndio.
Huko ndiko ambako wewe upo.
Bana, wakati tunazungumza na mvua zinanyesha kweli kweli, na hii inatia ugumu kucheza na Mwarabu kwenye hali ya ubaridi ubaridi. Mimi wacha nikupe pia taarifa njema, usisubiri uambiwe na jirani yako. Sisi tupo na tuna bati nzuri bora bomba na za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani bwana, ujipatie bati nzuri zinaanzia bei che kweli kweli, 21,500 ya Kitanzania. Unajipatia bati nzuri original, bora, bomba na ya kisasa. Kwa nini uteseke ulale na beseni wakati sisi tupo, tena tupo kwa ajili yako? Warabu lazima wakae na wazee inatakiwa wasikilizwe, wapewe uwanja, umeelewa vizuri wauwekee vizuri ukarabati ili Warabu watakapokuja wakute pichi iko vizuri.
Uwanja unatakiwa ufanyiwe ukarabati, iko ndicho kikubwa. Usicheke, usicheke.
Mimi nakuelewa vizuri.
Vijana mnafanya kazi za ovyo, umeelewa vizuri eh?
Sawa. Sawa.
Wazee wanaelewa, uwanja huko sawa, mnapewa mfieke, mnatumia mashine hazifyeki vizuri.
Wameona mbali. Wamechungulia.
Wazee wanataka kwa ukarabati vizuri uwanja ili kipigwe, lakini siku hiyo tuombe Mungu, maana tusije tukamchanganya Mungu uwanjani.
Sawa sawa. Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri. Na mimi kama mtazamaji wa Data Sports amenielewa vizuri, nimefungua yote uliokuwa unaeleza. Wazee wamechungulia, wameona huu uwanja unahitaji marekebisho.
Ndio.
Mnyama hawezi kwenda kucheza hivi ambavyo meneja wa uwanja yeye anaona.
Bwana, ilikuwa ni wazee kuwapa kile ambacho wamekizungumza na tumeshawapatia. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Renatus Mwamba kweli kweli, nyuma ya kamera yuko pacomidundo.com, amehakikisha ya kwamba
Alisema tumuite Pako Mnyama.
Pacomidundo.com
Tutalijadili baada ya kikao. Hiyo kesi sitokuwepo.
anaitwa, inatakiwa unapiga kwa sauti kubwa alafu mwisho unapoa pacomidundo.com, pacomidundo.com.
Pako Mnyama, mimi namalizia hivi.
Bwana, kwa heri.